Relax, relax.
Nilipata mtoto wangu amelala kwa kiti, nilimwacha amelala kwa kiti, nikapata mtoto
Sasa kumaanisha ni wewe anasema.
Hiyo ni
amekufa kwa kiti.
Ni wewe anasema.
umetoa chaki
Hebu sikia huyu mzee. We, kwani
Hata kama nilikula bibi yako, it was an agreement. Wewe ukamwambia ndio mimi nilikubali ulikula bibi yangu, but it was a deal.
babe,
Nisikize one.
Cheki.
Ulikula bibi yangu, but it was a bro, wacha kushika.
Huyu jamaa bro.
ana huyu venye ulituma rafiki yako akuja anipee mimba, utaniambia venye
Huyu jamaa ametoka wapi? Huyu ametoka wapi? Huyu ametoka wapi?
Alikupea mimba.
ulituma rafiki yako.
Relax. Hebu zima hiyo kitu.
Anasema ya nini?
Hebu zima hiyo kitu wewe.
Anasema ya nini?
Zima hizo makamera.
Toka huko na mimi.
Zima hizo makamera wewe.
Wacha. Wachana na kamera yangu.
Pia watu
Ah, bro, uliua mtoto.
Siku wa mtoto.
Na hizi text ni za nani?
aliniambia,
Si simu ni yako.
Hiyo simu ni ya nani?
unajua
Hii simu si ni yako.
Ni yangu kweli?
aliniambia aje?
Hii simu ni yako bro.
Wacha nikwambie.
Babe.
Eh?
Akaniambia nisiambie watu.
Akakwambia aje? Eh?
Akabeba mtoto usiku, tukaenda tukazikana.
Eh?
Huyu mwanaume unajua ananipangia vitu zenye hajua atamaliza
Wewe.
Bro,
aje.
Nini?
kupigana hayo.
Anajua mimi mwanaume ninaweza kukua mtoto wangu ako wapi wewe?
Baby.
Mtoto wangu wapi huu? Who is Bob?
Usininyonge. Baby usininyonge.
Who is your babe?
Bu.
Who is your babe?
Wewe deliverance.
Analala nje.
Nani?
Utajua mimi nilizaliwa na mwanamke Mluya. Kuja.
Eh.
Kuja.
Eh.
Kuja.
Eh, bro,
Acha.
Cheki.
nipee time niongeleshe madamu wako, sawa?
Achana na mimi.
Eh?
Nipee time bro.
Hebu niondokee wewe.
Bro, si nimekuwa
Huyu jamaa hebu kuja hapa wewe.
bro, sikiza, utaniumiza bure nani?
Wewe. Huyu jamaa
Si uachane na mimi. Nataka wapi
Eh?
hii
mtoto?
What was the reason?
story tumalizie home.
Nani?
Tunamalizia home gani?
Tumalizie home.
Bro, cheki.
Which home? Do you know what the meaning of home?
Bro, sikiza.
Unajua the meaning of home?
Achana hawa watu.
Bro, sikiza one.
Twende home.
Ujinga ya home ya nani?
Ulisema anaitwa nani huyu? Bro, si utulie nani?
Hebu ondoka. Wewe jamaa.
Sasa unataka kunipiga.
Wewe nitakuwekelea.
Unataka Ah, bro, acha.
Wewe jamaa.
Sasa unataka kunipiga.
Hebu zimani hizo.
Mrekodi, mova mrekodi. Bro, wachana na kamera yangu tafadhali.
Hey, hey, Jesus, in the name of Jesus, nakukataa.
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Hey, hii ni pepo.
Tufanye hivi.
Acha tuwafuate, si tuna. Acha niwafuate niwaletee udaku pati tu.
Nani nini?
Bro, sikiza. Simuongeleshaneni tu mtulie nani. Sikiza madamu, wacha.
Achana na mimi.
Madamu wacha kuwa na kihere.
Nisikie
Sikiza.
Achana
Madamu sikiza.
In fact, wewe malizana na huyu mzee.
ama jamaa. Achana hawa watu.
Sikiza madamu.
Hebu kwanza toka hapa wewe.
Ongea. Bro, shida yako ni gani? Ah, bro.
Hebu kwanza ishia.
Uniachilie,
Hebu kwanza ishia wewe.
Bro,
Wewe buda, nitakugonga wewe.
sasa unataka kunigonga forward?
Wewe.
Ah, bro, acha kunisukuma sukuma. Si uongeleshe madamu wako vizuri. Madamu, sikiza. Muongeleshe.
We, ana huyu.
Babe, achana na hawa watu. Hawa watu tumewapata tu hapa.
Bro, madamu nikuulize.
Wacha kunibebe.
Oi, baby.
Si wache niwaulize muniji.
Wacha kunibebe.
Sikiza madamu.
Ana huyu.
Hawa
Madamu nikuulize.
Kwani uko na wazimu?
watu umewajulia wapi?
Nimewajulia wapi ndo kuniambia nini?
Hebu ishia.
Bro,
Hebu ishia nani? Hebu zima hiyo kitu.
Hiyo simu yako.
toka huko nani?
Ni nini unafukuzana na watu wa kamera kama mtu umewazimika wewe?
Okay, madam nikuulize.
Uko na shida ya akili.
Hebu muondoke.
Eh?
Bro, si wache niongee nini?
Uko na shida ya akili. Wachana mimi,
Bro,
Baby,
usiniguze.
nipee time.
baby, baby.
Stop babying me.
Bro,
Wacha.
Cheki.
nipee time niongeleshe madamu wako, sawa?
Achana na mimi.
Eh?
Nipee time bro.
Hebu niondokee.
Bro, si nimekuwa
Huyu jamaa hebu kuja hapa wewe.
bro, sikiza, utaniumiza bure nani?
Wewe. Huyu jamaa
Si uachane na mimi. Bro,
hawa watu wametoka wapi?
Wametoka wapi ndo kuniambia?
bro.
Wametoka wapi hawa?
Wametoka wapi ndo maana unataka kuumiza kwa sababu ya maneno yenye wewe
Sikiza nani?
Baby.
mwenyewe ulifanya.
Bro, sikubali makosa.
Stop babying me.
Sikiza, sikiza bro, kama ulikosea,
Twende, achana na hawa watu.
Kwenda home ndio.
mtu husema nimekubali makosa.
Eh?
Ona.
Kwa mtoto ulipeleka wapi?
Songa huko.
What was the reason why?
Hebu nyamaza.
Tuelezee tu nini?
Hiyo
Sina shida.
story nani?
Bro, sina shida
Hebu tu
Hebu
nani?
explain what was the reason for killing my baby?
So tuelezee tu. Ulipeleka wapi
Eh?
hii
mtoto?
What was the reason?
story tumalizie home.
Nani?
Tunamalizia home gani?
Tumalizie home.
Bro, check it.
Which home? Do you know what the meaning of home?
Bro, sikiza.
Unajua the meaning of home?
Achana na hawa watu.
Bro, sikiza one.
Twende home.
Ujinga ya mtu wewe.
Twende home.
Okay, nani? Ulisema anaitwa nani? Ulisema anaitwa nani huyu?
Home ya nani?
Bro, si utulie nani?
Hebu ondoka. Wewe jamaa.
Sasa unataka kunipiga.
Wewe nitakuwekelea.
Unataka bro, acha.
Wewe jamaa.
Sasa unataka kunipiga.
Hebu zimani hizo.
Mrekodi, mova mrekodi. Bro, wachana na kamera yangu tafadhali. Madam, hebu nikuulize.
Muulize ni reason gani ilifanya akaniulia.
Hebu nikuulize. Hii kitu ile happen lini? Hii kitu ile happen lini? Niambie tu, si kwa ubaya. Ili happen lini?
Mresh.
Hii kitu ni
Si ni kitu ya 2 years ago.
Achana na hawa watu. Hawa watu wametupata tu kwa njia.
Hata ni kidonda ndio ilikuwa inanipona sasa hiki na inasoma karibu na mimi.
sikiza.
Wametupata kwa njia.
Au usiniguze.
Hebu ondoka eh.
Bro, si uache mimi nifanye.
Hebu ona ujinga
Usijaribu kuniguza.
Sikiza nani?
eh.
Usijaribu kuniguza.
Sikiza bro.
Usiniguze, nimesema usiniguze. Sitaki kuguzwa na wewe.
Tukae, okay.
Wewe ni pepo.
Tukae chini.
Hii ni pepo.
Bro, cheki. Umesema anaitwa nani huyu jamaa?
Huyu si mtu.
Ulisema anaitwa nani?
Nini?
Anthony. Anthony cheki one.
Hebu ona ujinga.
Tuambia
Anthony, si utulie nani?
Huyu jamaa.
Wewe unajua ni wewe umeleta hii maneno yote nani?
Sasa bro mimi
Eh?
Sasa ni nini unauliza huyo kijana kwa maneno yako?
Unaitwa nani?
You are feeling guilty for your own problem.
Hebu ishia.
Wewe huko wewe ni mwanaume mwenye hata
Hebu ishia.
bro, unajua tunaweza sort issue mimi na wewe.
huna akili. Hata huna akili.
Bro, unajua tunaweza sort issue
Baby.
Usinibebe.
tukielewana.
Oi, sweetie.
Since
Sikiza one.
Baby.
when?
Anthony, sikiza one.
Eh.
Since when? It is over.
Nini?
Tusimame tuelewane tu hii mambo.
Eh.
Tusiji expose kwa watu sana hivi.
Eh. Eh.
Unajua watu wataanza kujaa hapa bro.
Sawa.
Unaona? Madam kuja kidogo, madam kuja tu kidogo.
Si ni sawa? Eh?
Madam kuja tu kidogo.
Acha nikwambie.
Hii kitu ili happen lini?
Hii mi kitu nakwambia ili happen 6 months ago.
6 months ago.
Eh.
Ndio mlikuwa mmezaa na yeye. Huyo yeah, mimba ilikuwa ya nani?
Eh. Mi nilijua ni yake.
Ulijua ni ya huyu.
Eh, Sinzi alikuwa anajua.
Haya, amjai kuwa na mtoto mwingine tena?
Na kwani ulikuwa mjinga eh?
Eh?
Eh? Oh, unaniita mimi mjinga?
Mhm.
Afu umetuma rafiki yako kuja lala na mimi, ona hiki.
Eh.
Eh.
Madam wewe unakaa, sikiza.
Ona huyu, wewe hujui uchungu wa mtoto wewe.
Sikiza one. Naelewa uchungu niko.
Usijaribu kuniambia.
Haya, mtoto alizika.
Wewe umesha wewe kwanza.
Sasa madam, nataka tujue ukweli pia mimi nataka nikusaidie.
Eh? Ukweli. Unisaidie lakini usiniulize ati nilikuwa mjinga.
Wewe mzee.
Sijasema ulikuwa mjinga madam.
Usijaribu kuniambia kama nilikuwa mjinga. Joe hujui wewe.
Okay, madam.
Wakati utazaa ukuje uniulize hiyo swali. Ona huyu.
Sikiza madam, hakuna mahali nimesema ulikuwa mjinga.
Na uzime hizo hebu ana record.
Nani, wachana na yeye record. Wachana na yeye nani? So,
Wacha kurekodi hizo vitu nani?
bro, so nani, achana na kamera yangu nani. Wachana tu na kamera yangu.
Mbona mna rekodi hizi?
Bro, so, okay, kuja tusort once tu hapa.
Mna rekodi hizi vitu kwa nini? Nani amewatuma?
Sikiza nani, kuja tusort. Madam, sikiza, madam, mimi nakuuliza tu. Huyu mtoto alizikwa wapi? Siko mlimzika wapi?
Uliza hii nyang'au.
Bro, mlizika wapi mtoto?
Hii nyang'au ilinibebaanisha mtoto ilibeba.
Na ni nini ilifanya uue huyo mtoto?
Ehe,
Wacha hiyo
Nini ilifanya uue huyo mtoto?
thank you.
maneno.
Sasa ndio unauliza swali.
Bro, ni
Wacha hiyo maneno.
Uliza hii nyang'au ni nini?
nini ilifanya uue huyo mtoto?
Ni nini mtoto
Baby.
Ni nini ilifanya
Ah.
wa one month?
uue mtoto? Mtoto wa 1 month.
Wacha kunibeba.
The moment unajua huo mtoto hata hakuwa wangu anyway.
Eh. Sema.
Alikuwa wa nani?
Ehe, good, now you are
Hata
Alikuwa wa nani?
talking.
hakuwa wangu.
Kama mtoto
Hata hakuwa wangu.
At least ungekuwa unaongea nyang'au hii.
Hata hakuwa wangu.
Ehe.
ndugu yangu cheki one. Sasa mnapigana mkienda.
Ungeongea wewe. Una nyang'au ya mtu wewe.
Si tusort hii mambo once bro. Mtoto alikuwa wa nani?
Huyu hata ni mtoto. Si unaona sasa kimeanza kuongea.
Alikuwa wa nani? Alikuwa mtoto wa nani?
Huo mtoto, yeah? Huo mtoto ilienda hivi.
Sasa si tusimame tu kuliko tuzurure, tusimame hapa tuongee tuelewane.
Siwe. Siakwambie.
Si tusimame tu hapa tuelewane.
Aha. Hebu sema.
So mnataka tuende tukienda mbele ya watu, hii ni nini shwali? Mtoto alikuwa wa nani bro? Kama unasema mtoto alikuwa wa nani?
Ambia, mwambie.
Hebu sema
Ni nani anasema?
Wewe ulijua mtoto ni wa nani?
alikuwa nani?
Mimi nilijua mtoto ni wa hii nyang'au.
Aya, na saa hizi wewe unajua mtoto ni wa nani?
Si sasa ndio najua mtoto ni wa hiyo mnyang'au yake inaitwa Rafiki, sijui ama ni Rafiki ama ni nyang'au ya aina.
Okay. Na madam nikuulize, kuuliza pia si vibaya. Wewe pia ulipata aje huyu mtoto bila na si wa huyu?
Ati nilipa huku sikia hii nyang'au venye imesema pale.
Nilisemaje?
Inatoka usiku kinaniletea mwanaume mwingine.
Na wewe venye wewe uliletewa mwanamume mwingine, yani hauku feel that this is not my man.
Juu kinataka sikujua. Nimekwambia from the beginning huyu mwanaume anapenda giza. So sikujua. Aliamka akasema anaenda kurelease, kujisaidia haja ndogo. Mtu akarudi tukaendelea na TikTok. So ni makosa yangu hapo iko wapi? Sikujua, I thought it was him. And Sid haku complain from that day kwa sababu mwanaume angekuwa mwanaume mwingine mwenye mimi najua peke yangu. Si ange complain. Angekuja asema kwa nini nimemleta. Haku complain.
Okay, bro, what is the problem?
Kwa hivyo alijua from the word go, alikuwa anajua.
Mbona wewe uleta mwanaume mwingine?
From the word go alijua.
Oh, huyu mwanamke azaangi.
Mbona uleta mwanaume mwingine? Sasa azaangi na ako na nini? Azaangi na wewe ndio unaleta ama wewe ndio
Achana na huyu.
Apendi kunizalia.
uzaangi?
Huyu ni kama hata
Apendi kunizalia. Na hii ni nyanga ya mtu.
Bro, sikiza, kama hapendi kukuzalia, mbona alipata mtoto?
Anaji eh?
Mtoto ni wa, sasa pia unadhibitisha mtoto sio wako ama?
unajua huyu. Ona.
Mtoto sio wako ama?
Unajua wacha nikwambie. Huyu msee kuzaa ni shida. Unaona before huyo mtu akuje ni miaka ngapi? Nimekuambia tumekaa kwa marriage miaka ngapi?
Mmekaa miaka 8.
Miaka 8. Imagine miaka 6, inaelekea saa 7 mtu hajai.
Okay, what is the sasa pia wewe ulipata mtoto ukifurahia umepata mtoto ama?
Nikasema at least finally God has done it.
Done it,
Aha, unaona?
So God ati God, hebu sikia mjinga ya mtu.
Nikafurahia has done it na mimi sikujua. Kumbe huyu ni alijua.
Yeye anaongea proper sana. Wakati alipata mimba, sikiza, Kubali akasema thank you God has done it, si ndio?
Mjinga.
Ehe.
Okay.
Lakini behind kumbe mtoto sio wako. Bro, what is the problem with you?
Sio wa. Na ni huyu alijua peke yake. Unaona mimi nimejua saa hii. Si tumekuwa na wewe tukijua hiyo ukweli. Nani alikuwa anajua? Atuambie kwa nini ilifanyika
Bro.
Bro, useme tu mtoto kama ni
aje. Atuambie.
Hii maneno acha tumalizie kwa nyumba tafadhali.
Tuna nyumba gani tunamalizia?
Tafadhali, unajua hizi vitu
Hiyo ni nyumba gani tunamalizia?
Na bro, hii pesa unadaiwa ni ya nini?
si za eh?
Hii pesa unadaiwa ni ya nini?
Acha kushinda ukiniguzaguza kwanza.
Hizo pesa.
Sasa hii unakaa
Eh.
Hii pesa unadaiwa ni ya nini?
miba kwangu.
Wewe usiingilie mambo ya nyumba ya boma wewe.
Bibi yako anaenda. Hii pesa unadaiwa ni ya nini?
Achana na mama.
Usiingilie mambo ya boma. Hebu kwanza niongee na bibi yangu.
Huyu achane na mimi kabisa. Uachane na mimi na usijaribu kuniguza.
Haya, muongeleshe basi.
Usijaribu kuniguza.
Muongeleshe tukisikia.
Wacha kuniguza. Juu unakaa miba kwangu.
Kuja, kuja. Kuja.
The next thing utaniua. Wewe ni muua.
Siwezi, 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 siwezi.
Na si wewe ni muuaji. Kama unaweza ua mtoto wa mwezi mmoja, mimi ni nani usiniue?
Hapana, hapana. Oi, oi, kabebi, kabebi, kabebi.
Na madam, wewe penye mtoto alikufa.
Huyu ataniua.
Unajua mimi niko na maswali nawauliza. Wewe ulisema mtoto mliambiana wasiambiane nyumbani. Mbona pia ulisema mtoto wenu asiambiane nyumbani?
Ni nyang'au ya mtu. Ni nyang'au ya mtu.
Wewe pia ukakubali, si ndio? Mkashirikishana kuzika mtoto, si ndio?
Juu unaona venye tu nimekwambia from the beginning, mi nampenda na nina respect decision yake like my husband. Si ati ni kitu ingine ati tulikuwa hypocrisy ama kulikuwa na kitu ingine ilikuwa ina happen. Ni because I respect him.
Wacha na hawa watu.
Acha kuniguza.
Twende, twende, twende.
Niachane na watu wa gani?
Wachana na hawa watu, wachana na hawa watu.
At least wao ni wa muhimu, wamefanya nikajua ukweli.
Wachana, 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 wachana na hawa watu.
Nakwambia wewe nyang'au utanipea mtoto.
Wachana na hawa watu.
Wacha. Wacha kuniguza.
Wachana na hawa watu. Unauliza nini?
Achana na mimi. Acha
Eh?
Bro, ongea na bibi yako.
kuniguza.
Simama hapa kwanza.
Sasa nitasimama aje na mimi nataka kujua kitu kinaendelea. Madamu usiende huko unaweza gongwa bure. Bro, usiongeleshe bibi yako vizuri nani?
Acha kunishika.
Eh?
Usiongeleshe bibi yako vizuri.
Wacha hii maneno jamani.
Tutaenda hadi wapi sasa?
Wacha kufuata hii maneno.
Tutaenda hadi wapi?
Acha kunishika. Mwanaume. Achana na mimi kabisa.
Sasa unaenda wapi? Kwani mlikuwa mnaenda wapi?
Bro.
Madam.
For now hata usitake kujua kwenye naenda.
Nani?
Madam, sikiza one.
Wewe acha
Ni Mungu peke yake
Bro,
kutufuata.
atajua mahali
ungojee kwanza. Si
Acha kutufuata
naenda.
utulie hapa hivi.
nani?
Okay, madam cheki one. Kuja tuongeleshane kidogo madam. Tusimama hapa tutoke kwa barabara.
Tunaongeleshana kuhusu nini tena?
Wacha na hawa watu.
Nani ndugu yangu?
Eh? Eh?
Ongelesha bibi yako mpe. Sikiza, kuwa mkweli.
Mimi hata usishinda kumwambia niongeleshe.
Sikiza.
Mimi hakuna kitu tu nataka niambie. Najua anashinda akihepa. Kwa nini alimuua after amefanya nimempata.
Uliua mtoto. Bro, tuelezee.
Na kwa hivyo inaonekana alikuwa anajua kwa nini alimuua.
Hii maneno wacha tuende tuketi mahali. Eh?
Tunaketi na nani kwanza?
Hii maneno yote tumalize, si ndio? Eh?
Tunaenda kuketi wapi?
Si ndio bro?
Juu tumeishi kukaa chini tukisolve our conversation. Mbona hukuwahi simama uniambie baby nilifanya hivi nisamee? Unangojea imekuja kwa sasa wacha imalizie
Kwa kamera.
Sasa tuna hata haujazima hii.
kamera zikiwa zimenaumuli.
Haujazima nani?
Bro, atazima tu, atazima ukiongea ukweli, sawa?
Ilianza na kamera.
Atazima ukiongea ukweli. Hata unajua hata bado niko na simu yako ndio hii hapa, si eti sina.
Na usijaribu
Hebu
Atazima.
kunipea simu. Ni nini unataka simu yako eh?
goja. Hebu goja.
Bro, achana na mimi. Wacha kunishika nani? Si wacha kunishika bro. Enda uongelesha bibi yako nani? Sasa unanishikia nini?
Huyu jamaa ananibeba.
Bro, unajua mimi sitaki kutufurukana na wewe. Bro, sasa unataka nini? Unataka kuniua bro?
Wewe nani?
Wachana na mimi nani?
Wewe nani? Unajua wewe ndio unaniharibia boma, unaniharibia boma kwa nini?
Bro, enda uongea na bibi yako. Enda ongea na bibi yako nani wa?
Unaniharibia boma kwa nini? Wewe unaniharibia boma.
Enda ongea na bibi yako nani? Enda ongea na bibi yako. Madam. Bro, enda. Madam. Madam, sasa unataka tukusaidie aje? Wewe unataka tukusaidie aje?
Nisaidia, ambia huyo msaa kuambia kwa nini aliua mtoto wangu.
Aseme kwani aliua mtoto yako?
Kwa nini aliniulia mtoto wangu? Na hawezi nipea mtoto.
Sasa madam, tungetafuta mahali tukae chini ama tupatane kesho tukae chini tuongee.
Haya, kama mnaweza tayarisha kwenye tunaweza kaa ni sawa, lakini kitu hakuja kama ananiambia kwa nini alimuua after ametengeneza nimpate na haezi nipea mwingine na bado alimuua.
Sasa kuanzia hapo, sasa kumaanisha unashuku bwanako maybe haezi zaa ama.
Nataka tu kujua. Haezi. Haezi, si namshuku sahi, haezi. Haezi, hata haezi kabisa.
We.
Huyo sasa si mtu anaweza zaa.
Sasa ndawasaidia aje na si kwa ubaya.
Na ni muuaji. Asikose kufanyiwa hiyo. Msikose kuweka hapo.
Okay, sasa madam.
Watu wajue ni muuaji.
Okay, si tusimame tu hapa.
I wish kamera zingekuwa round. Ni muuaji.
Ndio kamera ndio hiyo.
Oya.
Tusimame tu tumalizanie hapa. Tusimame tu hapa bro, tumalizane hapa last word. Si ndio Mr. Movat? Okay, bro wewe, okay, bibi yako ndio unaweza mwambia nini? Tuache kufurugana hivi kwa barabara. Tunajionyesha kwa watu sana. Unaona?
Sasa unajua ni wewe umeleta hii maneno yote.
Mimi madam, kuja karibu.
Hapa utuambie.
Kuja karibu.
Na unajua watu ni kuelewana.
Acha kuja atuambie, at least atuambie ukweli. We want to know the truth.
Mtoto ako wapi?
Tell us, why did you kill my baby? Na huwezi nipea. Hiyo tu. Tuambie. Tuko hapa kusikiza na usinyamaze, hebu jibu.
Mjibu, mbona uliua mtoto wake?
Mbona uliua mtoto wake?
I don't have your time.
Mbona uliua mtoto wake?
I don't have your time. Wacha kuniangalia ni nini? Ama unafikiria kuniua hata mimi?
Bro, si umujibu.
We.
Oh, babe, babe.
Abo, na usini babe. I'm not your babe. Stop babing me.
Oye. Cheki bro.
Bro. Bro, mimi wacha kunishika ukisema cheki bro.
Stop that babe thing.
Pembeleza bibi yako.
My name is Grace. Grace!
Umekasirika kwa nini sasa?
Nimekasirika kwa nini? Ndio kuniambia nini?
Oi, wacha hii maneno ishi hapa.
Hebu Kito, ambia huyo msaa akwambie.
Tutaongelea
Kama hatua yuko ready, mi niende kwenye naenda.
Na sasa wewe ukienda kwenu ni wapi?
Because wewe usitake kujua kwetu ni wapi ama ni wapi. Wewe mwambie akuambie ukweli.
Bro, si uambie bibi yako ukweli, si kwa ubaya.
Akiwa ready kukuambia ukweli, I will listen.
Si mwambie tu ukweli. Mwambie tu ukweli. Mbona uliua mtoto?
Hakuna mtoto nimeua.
Ehe.
Hizi vitu zote unaona hawa watu.
Mtoto nani? Mtoto si alipatikana amekufa. Nani alikufa juu ya nini?
Ni nani aliua?
Madam alikufia kwa malazi ama alikufa wapi? Ama we
Unaona venye nililalisha mtoto?
Hata waliangalia.
Hivyo ndio nilipata. Na hivyo tukakaa nikakaa nikashindwa kwani mtoto haamki. Mimi kuenda sasa nikakaa nikaona ai hii masaa mtoto amelala ni sana.
Ilikuwa accident.
Nikaenda nikaamsha mtoto. Kubeba hivi, nikaona anaenda hivi lakini nikajua labda ni one month so lazima bado akaja kuwa nini.
Na kwa nini uniwekee hiyo lawama?
Lakini unaona ni yeye anakuja wa kwanza.
Unajua watu.
Hey babe, huyu mtoto haonekani ni kama ako hai. Hebu akaanza kumshika akasema huyu mtoto hayuko uhai. Tukamfunika, akasema tumfunike. Venye tu nimekwambia. Akasema tutaenda kutupa kuzika Hivyo ndio alifanya.
Usiku.
Hii nyang'ao.
Sasa mbona wewe ulikubali mwende mzike mtoto usiku?
Si nimekwambia hii kitu kuanzia pale. Hizi mimi namrespect. Na nimeishi kumrespect as my husband.
Unajua kumaanisha mlishikana kufanya mauaji. Si kwa ubaya ama ni aje Mr.
Hatukushikana.
Moffat? Mtoto amekufa, but uliambia wazazi mtoto ako wapi?
Wacha nikwambie, wazazi hakuna, si kwa ubaya, lakini hakuna wazazi wenye walikuwa wamejua nini niko na mtoto ni wazazi wa upande wangu. Yeye alikuwa amesema tusiambie wazazi wa upande wa kwake.
Sasa nyinyi mlisema mtoto alienda wapi? Bro, mlisema mtoto alienda wapi?
Sasa mimi nilienda nikaambia, mimi kwangu nilisema tu mtoto alipasi na mimi na
Unajua
Usiache huyo aongee peke yake, pia umwingilia
bwana wangu hatukutaka bajeti mzuri.
ilikuwa mapenzi ya Mungu. Unajua kitu iki happen.
Ni kweli ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Ilikuwa mapenzi ya Mungu aje kuua. Mapenzi ya Mungu ni kuua. Eh? Nani alikuambia mapenzi ya Mungu ni kuua mtoto? Mtoto innocent alikuwa amekufanyia nini na huwezi peana huyo mtoto muone? Shameless.
Bro, just communicate with your wife. Tusifike kwa kitu yenye unaona itakuletea shida hata wewe mwenyewe.
Unajua hii maneno eh? Itabidi kwanza tuketi na my wife tuelewane vizuri, si ndio?
Haya. Madam, amesema mtaketi muelewane.
Tunaketi wapi? Juu mimi na yeye wawili hatuwezi kaa. Hatuwezi kaanisha, mimi sitakaanisha, si huyu mtu ataniua. Unless mtu mwingine ako huko mwenye tunakaanisha na yeye. Because I need protection as per right now. This man can kill me anytime.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Hey, hey, Jesus, in the name of Jesus, nakukataa.
Tufanye hivi.
Hey, hii ni pepo.
Tufanye hivi. Tufanye hivi, tufanye hivi, baby.
Songa huko.
Baby.
Sasa unatoroka bwana yako?
Kuja, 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 kuja.
Bro, achana na yeye.
Kuja.
Umefanya hata amechizi. Bro, achana na yeye.
Kuja.
Madam.
Wacha niongee naye. Ngoja.
Bro, usimfuate, wachana na yeye. Sikiza. Bro, fanya hivi. Sikiza. Bro, sikiza. Kama ni kuenda, sikiza.
Relax.
Kama we kama sikiza, unaona ukipombe ikikuisha, tutapatana tuongee. Najua uko maji.
Relax, relax.
Madam, wachana tu na yeye aende. Kama ni kuenda, wachana na yeye aende.
Oi, wacha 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 tu.
Bro, wachana tu na yeye aende.
Wacha tuongee, wacha tuongee.
Sikiza, madam, kama ni kuenda enda tu.
Acha niende.
Bro, usimfuatilie. Sikiza. Bro, najua uko maji saa hii. Si kwa ubaya.
Ah, zi, cheki. Bro, bro.
Uko maji, sawa?
Relax, relax.
Nime relax bro. Nime relax. Sasa sum nini?
Wacha kutufuata nani?
Si ati nawafuata kwa ubaya.
Wacha tuongee.
Madam, mtaelewana naye?
Bro, bro, si ufanye hivi. Cheki, na muache kurekodi hizi vitu. Wacha tumalizane na my wife, si ndio? Tafadhali.
Wacha nione kama ako sawa ndugu yangu. Unaona anaenda amekuacha. Bro, sasa hii ndio umekuwa ukifanya. Madam, Fanya hivi madam, sikiza mimi wewe, acha hivi, nitakuachia namba yangu in case ukinihitaji, sawa?
Sawa. Hata mimi upokee namba yangu.
Okay, hata enda utachukua namba yangu kwa YouTube. Enda tu YouTube andika pale Kito Smart KE TV, utapata hapo, usearch hapo juu utapata namba yangu. Kama utanihitaji utanipigia, sawa?
Sawa.
Asante, Mungu akubariki. Bro, ufuate bibi yako. Si umfuate. My people, my people, wanaenda? Let them go cause we don't force to follow them. Wacha tu waende mova. My people, mimi kuna lingine mimi nimesema thank you for the time you have been with us. Tutawafuata. Mova, angalia wanaweza elewana hao. Wanaweza elewana hawa. Hao wanaweza elewana. Na hiyo madam si alikuwa na handbag kama alitupa? Eh? Wacha waende. Mimi nimesema thank you my people, tupatane next time whichever time you are watching this video. At Kito Smart KE, tukutane next time. Bye bye.